Afu huwezi amini, mimi ajali naiona kabisa ile tunaenda shimoni. Yaani nilishikwa na butwa, nilikaa, yaani nilitulia pale pale.
Kuvuka mipaka kabisa ya kusema labda ni msaliti mke wangu kabisa, ila niliteleza.
Akaa akaniambiaje? Kuna siku nimemwona shemeji yuko baa fulani.
Kiukweli mke wangu alikuwa kaumia sana, na kitu kikubwa nilichokuwa nakiwazia ni uhai wake.
Toka nipate hii ajali nimepata funzo moja kubwa sana kwamba kila kitu kinapangwa na Mungu.
Binadamu wengi wanakupenda ukiwa uko sawa yani.
Mungu yupo na uchawi upo.
Najua vitu vingi sana ambavyo vinatokea mtandaoni unaweza ukavichukulia serious au ukaona ni utani, lakini kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu sana. Pengine wewe hujapata nafasi ya kuvipa umuhimu kwenye maisha yako, lakini kuna vingi sana vinazungumzwa ambavyo vinatakiwa kupewa umuhimu mkubwa sana. Kwa mfano, tulipewa habari kwamba Amber Ruty amepata ajali na Davis tulimuona mume wake anaomba msaada kwa Watanzania kwamba mkewe ana hali mbaya, lakini watu kadhaa walikuwa kimya, pengine waliona sio issue serious au pengine waliona ni kiki, pengine waliona ni utani, lakini kiukweli hali ya Amber Ruty haikuwa nzuri kipindi kile, lakini sasa hivi namuona mashallah anaendelea vizuri. Lakini mimi nataka tupige naye story katika kipindi hicho, nini kilitokea, lakini pia aliishije kipindi hicho. Davis yupo hapa siku zote, kwa maana ya alikaa upande wa mke wake. Mambo yalikuwaje kipindi hicho wakati anauguzana na mpaka sasa hivi, kwa sababu bado hajapona vizuri. So niko hapa, nimekaribishwa vizuri kabisa nyumbani kwa Amber Ruty pamoja na Davis mumewe, na niko na ndugu zangu Goldenberg ambao wao wanahakikisha unapata kile unachokihitaji. Goldberg wao wanahakikisha unapata kinywaji kizuri kabisa kila unapoona uchovu, kila unapoona kujiburudisha, wanahakikisha unapata kile kilicho bora. Niko na Webline Computers pamoja na Mtash Motors. Niko na Amber Ruty pamoja na Davis. Davis, kwema?
Ya, kwema, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa.
Vipi muziki, maisha?
Ya, tunaendelea vizuri japokuwa katikati tulisimama kidogo tukaweza kuendelea na chochote, lakini tunamshukuru Mungu sasa hivi kidogo tumeanza kuimarika tena upya.
Okay.
Ndio.
Amber Ruty.
Fresh.
Kwema ndugu yangu.
Kwema ndugu yangu.
Pole sana kwa matatizo.
Asante.
Vipi sasa hivi hali yako unaendeleaje?
Namshukuru Mungu kwa sasa nilipofikia, kwa sababu nilikuwa na hali mbaya sana, lakini hapa nilipofikia Mungu ni mwema. Yeah.
Hivi nimeona picha picha kule. Nimeona ile ni picha siku ya ndoa eh?
Yeah, ile ni siku ya harusi yetu.
Unajua mimi nilikuwa najua tu mnasema kwamba mume wangu, mke wangu, ila sikujua kama serious kweli mmeoana.
Yeah, si tumeoana muda.
Mwaka gani?
Ni mwaka gani sasa, miaka mingapi?
Davis.
Ni 2018 tumeoa.
2018.
Yeah.
Lilikuwa wazo la Davis eh? Kuoa na au wewe Amber?
Tuseme wote tulikubaliana.
Na hiyo okay.
Kwa sababu ningesema ilikuwa wazo lake, alikuwa wazo langu, itaonekana kwamba mimi ameniforce. Au nikisema wazo langu lilikuwa yeye, alikuwa wazo lake, yeye nilimforce.
Utakuwa ulimforce.
Sote tulikubaliana kwa sababu tumeishi muda mwingi bila kuoana. Unajua tuliishi kwanza kwa ajili ya kuchunguzana. Lakini tukaamua bwana, sasa tulipofikia bora tuoane ili tuishi kwa halali. Yeah.
Na mlikaa kwenye upenzi kwa muda gani?
Miaka mingi, sijui mingapi ile.
Mingi.
Imefika mingapi hivi mume wangu?
Kwa maana ni toka 2013.
Ah.
Yeah, tumekuja kuoana 2018.
Mlijuana kwenye hizi kazi za muziki?
Hapana. Before ya yote, ila mimi nilikuwa nafanya tu zamani, yeye alikuwa anafanya mishemishe zingine. Yeah.
Mlijuana mtaani tu.
Yeah, mtaani kabisa.
Ni mtaa gani mlikuwa?
Ilikuwa Mbagala.
Mbagala.
Yeah.
Wow, that's nice. Amber, tuzungumze hali yako kwanza. Kuna chochote ambacho unakihitaji sasa hivi kutoka kwa Watanzania au ulipofikia kwenye matibabu yako unajimudu kabisa?
Yeah, mi kikubwa hapa nizidi kuwaomba wazidi kuniombea kama walivyoshirikiana na mimi, kwa sababu maombi yenu, maombi ya wote wamenifanya mimi mpaka nimefikia hapa. Dua zao zimenisaidia sana. Na naomba waendelee kuniombea kwa sababu bado siko sawa. Ehe, japo hatua nilikotokea mpaka nilipofikia hapa sio kitu cha masiara, ni jambo makubwa sana ambayo sikutegemea kabisa.
Mafanikio ni makubwa. That's nice.
Yaani sikuweza kufikiria kama ningefikia hapa. Nilijua nakufa kabisa.
Pole sana.
Asante.
Na tatizo kubwa lilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni ajali ya gari. Tulikuwa tumeenda mkoani kwa ajili ya kushuti. Tulivyofika ile siku ya kwanza tumekaa, siku ya pili inabidi tushuti tumalizie. Kule kulikuwa kuna shida masuala mafuta ya.
Wanasema kuna muda yani mafuta kwenye sheli inakuwaga hamna kabisa, mkoa wa Pwani huko Rufiji.
Ni mkoa gani hapo? Okay.
Basi tukakaa tukashauriana, ilikuwa kama saa 5 hivi. Tunashauriana sasa tutafanyaje, maana kesho inabidi tujime tukafanye tukaendelea kushuti. Haya, tukikosa mafuta sheli itabidi tufanyeje? Tukanunua videbe. Videbe wenyewe si unajua mtu huamini, huwezi jua. Basi tukakubaliana, tukawa tumeondoka, twendeni tukafanye tukafate mafuta. Mimi, mume wangu, nilikuwa na shemeji yangu na mtoto wetu alikuwa ndani ya gari.
Na mtoto? That's nice.
Pia na dereva, dereva ndiye alikuwa anatu drive. Mimi nilikaa mbele na dereva. Kwa hiyo tumepita, tumetokea huko, tunaenda sheli kama watu watano, nasema hii barabara mbovu. Tukajikuta ghafla gari imeenda shimoni. Toka hapo sasa kilichoendelea tena sikujua.
Haukujua. Na okay.
Nikajua.
Na kwenye ajali aliyeumia ni wewe peke yako?
Huwezi amini. Ya ajali mimi ndo niliumia. Ajali yote imenibeba mimi. Dereva amekuanguka kidogo tu. Yaani unajua kuanguka kidogo. Kama mume wangu hapa ni kama sio kapigwa chale. Yaani ajali yote kanibeba mimi. Yeah.
Au ulikuwa unajaribu kuwakumbatia kipindi cha ajali?
Afu huwezi amini mimi ajali naiona kabisa ile tunaenda shimoni. Yaani nilishikwa na butwa, nilikaa, yaani nilitulia pale pale. Sikuweza kurupuka popote. Nakuja kushtuka mimi nipo nje ya gari.
Washakutoa.
Yaani sielewi nilikuwaje, nilitokaje, naona tu vitu vinamwagika, kumbe ndo damu zangu na ngozi inashuka, ngozi ya kichwa ilikuwa inaelea hivi. Mume wangu ndiye ananishika, ananiambia umeumia, yaani sielewi nina wengi. Umeumia, mke wangu umeumia. Sijui kinachoendelea. Nimeumia sana, shangaa dude ni nini, nataka nilivute, usishike. Mume wangu basi anadili na mimi toka hapo sasa sijajua. Nimejikuta niko hospitalini.
Okay.
Yeah.
Na daktari yeye anasema tatizo kubwa ambalo limekuathiri baada ya ajali ni nini?
Mimi si nimeumia kichwani, lakini jambo la kushukuru Mungu, ubongo hujaathirika, ni fuvu tu kidogo. Maana ngozi si ilishuka hivi huko kote, si unaona? Siwezi kufunua kichwani lakini si unaona hata hii.
Yeah, nakuelewa.
Ehe. Kwa hiyo nikae tu kwamba nisiwe na mawazo, vitu vya kunitia stress niepukane naye, nisifanye kitu ambacho kinaweza kinifanya nafikiri sana. Yeah.
Na katika kuhakikisha kwamba hupitii stress zozote, ni nini ambacho unakifanya ukiwa nyumbani?
Mimi kama hivi niko sana nyumbani, kama sijaanza kuzurura, siwezi. Mume wangu ananifariji, niko naye karibu yangu sana, ananiliwaza hivyo. Kwa hiyo nakuwa siwezi kupitia stress sana. Masaa 24 sipo sana na watu.
Okay.
Hata watu wakija hapa wageni nitawasalimiana nao, nitaongea naye, nitajikwepa, nitaepukana nao.
Okay.
Yeah.
Hivi Amber Ruty, ulikuwa na marafiki before ya ajali?
Sana. Mimi na marafiki wengi sana.
Na wanakuja kukuona, wanasapotiana na wewe katika kipindi hiki?
Wapo wanaokuja, wapo wasiokuja. Yeah.
Davis, wewe wakati ajali imetokea ukagundua kwamba mkeo ndo ameumia, hakuna mwingine ambaye ameumia sana kama mkeo. Nini ambacho ulikiwaza kwa mara ya kwanza kabisa?
Kwa hapo hapo ajali ilipotokea, kiukweli mke wangu alikuwa kaumia sana, na kitu kikubwa nilichokuwa nakiwazia ni uhai wake. Maana kwa hali aliyokuwa nayo, alafu mimi sijawahi kushuhudia mtu akiwa kaumia vile mikononi mwangu. Nilikuwa nawaza sana uhai wake. That's why kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni kukimbilia hospitali. Ijapokuwa kulikuwa na process nyingi, mambo ya sijui kukata vitu gani, polisi kwanza ndio upokelewe.
RBs.
Sasa ilikuwa naona kama kabisa naenda kumpoteza mke wangu, maana nilikuwa naongea naye alipopata ajali kama dakika 2. Baadaye alipokata kauli ndo akawa kimya tena.
Alivyoacha kuongea.
Alivyoacha kuongea ndo akawa kimya, hata nikimuita haitiki. Kwa hiyo nilikuwa naogopa. Yeah, nilikuwa nawaza labda naweza kumpoteza.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi ambacho ulikuwa unaomba msaada kutokana na gharama ambazo zilikuwa zinahitajika hospitali na nini. Msaada ulipata kwa ukubwa ule kwa Watanzania au kuna baadhi ambao walikubeza?
Kiukweli sio 100% kama nilivyotegemea au kama ingepaswa kuwa. Yeah, baadhi walijitoa, walichangia, lakini wengine kama unavyojua tena binadamu, unaweza ukawa wewe na tatizo lakini mwingine akaona ni kituko tu. Yeah.
Lakini kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu kasaidia jambo letu limeweza kufanikisha hata kufika nusu na robo. Sasa hivi mgonjwa mpaka anaendelea vizuri hivyo, anaweza kuongea, anaweza kufanya matembezi yake hapa hapa ndani kidogo kidogo. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Yeah.
Nani Amber Ruty ananiambia kwamba mna mtoto eh? Ni mna mtoto mmoja.
Yeah.
Ana umri gani?
Ni mkubwa tu.
Ni mkubwa kabisa.
Yeah.
Ni wa kwenu au ni mmoja kati yenu ndo mtoto wako?
Ni wa kwetu.
Ni wa kwenu.
Yeah.
Mtoto anasemaje kuhusiana na hali ya mama, pengine anavyoona labda watu wanavyozungumza?
Hana cha kusema, lakini kwa sababu sio mtu wa kusema labda ataingia mitandaoni na nini. Yeah, lakini sio mkubwa hivyo, yeah.
Sio mkubwa sana hivyo. Okay.
Lakini kwenye ajali alikuwepo pia.
Oh, sorry.
Yeah, tulikuwa naye kwenye ajali. Lakini kwa bahati nzuri Mungu amepusha, yeye hajaweza kuumia chochote. Yaani katoka zake hapo ni kujifuta tope kuendelea na mambo yake mengine. Kwa Mungu kamwepusha. Situation toka mwanzo anaijua na mpaka sasa hivi pia bado tuko naye pamoja. Yeah.
Na yuko hapa, si ndio?
Yeah, yuko hapa.
Davis, kuna baadhi ya wanawake huwa wanakufuata kukutongoza DM, labda pengine Amber Ruty hakufai na nini?
Kiukweli inatokea, yeah.
Inatokea.
Inatokea sure.
Nitaka niulize kwa kipindi hiki ambacho Amber Ruty amekutwa na matatizo, walirudi kwa kasi kukwambia kwamba umwache mkeo, pengine uende na mambo yako mengine?
Vishawishi vinatokea. Binadamu kama nilivyokuambia, tatizo la mwenzako unaweza mwingine anachukulia kama ndo fursa kwake au kama maonyesho, kama vituko na vitu kama hivyo. Wapo ambao walikuwa wananishauri nimtelekeze mke wangu niendelee na mambo mengine. Lakini kiukweli mimi siwezi kuthubutu kufanya kitu kama hicho kwa sababu mke wangu kanifanyia mengi sana makubwa. Yeah, tumetoka mbali sana, tumepambania vitu vingi pamoja. Kwa hiyo siwezi kumwacha kwenye baya lolote wala zuri lolote.
Okay.
Yeah.
Ni wewe peke yako ndo unamhudumia Amber Ruty au kuna ndugu zenu wengine pengine ambao wako hapa labda sijawakuta ambao wanakusaidia kumhudumia?
Kwa sasa ni mimi tu, japo mimi na mdogo wangu mkubwa yuko nje hapo. Lakini alikuwa mama yangu hapa, tumekaa naye kama mwezi hivi. Akaondoka juzi kati kwa sababu anasomesha pia, yupo Tanga. Kwa sasa alishindwa kuendelea kukaa kutokana na pia mgonjwa alikuwa anaendelea vizuri kidogo. Yeah. Kwa hiyo kwa sasa nipo mimi tu.
Okay.
Yeah.
Wimbo mpya ni wa kwenu wote au wa kwako peke yako?
Ni wa kwetu wote.
Wa kwenu wote.
Yeah.
Amber Ruty ananiambia daktari amemwambia asifanye, nafikiri hili liende kwake mwenyewe. Daktari umeniambia amekwambia usifanye vitu ambavyo vinakufanya ufikirie sana. Kutunga wimbo ilikuwa rahisi kiasi gani mpaka ukaona kabisa utoki kwenye yale maagizo ya daktari?
Sijatunga. Anatunga mume wangu. Yeye ndiye anaandika akaandika kila kitu. Mimi situngi. Anaandika tu ananiambia ongea hivi, imba hivi. Ndio naimba.
Haikuwa shida?
Haikuwa shida kwa sababu huu wimbo umenipa power. Kwa sababu namshukuru Mungu kwa haya niliyopitia, wimbo unahusiana na yeye Mungu. Yeah.
Na studio ni kwamba ilikufuata au mlienda studio?
Tuna studio yetu hapa hapa ile pale.
Oh, okay. Nilikuwa naiona nikasema nitapewa ufafanuzi hapo. So Davis una rekodi pia?
Yeah.
So unaenda kama producer kwa Amber Ruty.
Yeah, sure.
Okay. Tulipiga story na Auntie Lulu akasema amezungumza na wewe na akakushauri kwamba kwa ajali kubwa ambayo uliipata, alikushauri uokoke, kwamba kilichotokea watu wanapoteza maisha lakini Mungu amekuacha hai ni kitu kikubwa cha muujiza. Angependa akuone siku moja kanisani umeokoka. Ikanifanya nikumbuke kwamba mliwahi kwenda kwa Joe Dave na mkaimba hata wimbo mkamuimbia. Mmebadilisha dini, ni kwamba umeokoka pamoja na Davis au ikoje?
La kwanza ni jibu la huyu Auntie Lulu. Hajawahi kunishauri ile kiukweli. Hatuja toka nimepata ajali hatujawahi kukaa hivi hivi kuonana hivi kwa ana kwa ana. Tukaongelea hilo. Nisiseme uongo. Ila mtandaoni tunachat lakini hajawahi kuniambia nasi na pia mimi sichati sana mtandaoni, ila tunaongea mawili matatu, lakini kwa kusema akanishauri mimi niokoke sio nini, hapana.
Sawa.
Kwa sababu mimi ajali nimepata juzi. Masuala kanisani tumeenda ni muda sana. Ile mwimbo wetu ambao unaitwa ni kama tulivyoenda kwa Joe Dave ni kitambo sana.
Zamani sana.
Tuna miaka mwaka umefika. Ehe, haya. Nikisema labda yeye ndiye aliyonishauri niokoke, nitakuwa nakosea kwa sababu nimetoa wimbo wa nani wa kumtungia Joe Dave ulikuwa muda. Ajali nimepata juzi.
Ila tu ananipa support kwa kunisihi, kunipa pole kama binadamu ambaye mwenye huruma na mimi.
Like, yeye hakusema kwamba alikushauri uokoke ndo ukaenda kwa Jode Villa, anatamani siku moja akuone kanisani kwao kwa Masanja.
Mbona kila siku mimi naenda kanisani? Kwa Jodevi naenda kanisani kitambo sana. Mimi nina dini mbili. Na Uislamu, kwa sababu mimi babangu shehe kabisa. Mimi ni Muislamu, msikitini naenda na kanisani naenda kitambo sana. Nadhani tuliwekaga wazi au unasemaje mume wangu? Tuliweka wazi kitambo sana. Mimi kanisani naingia, msikitini naingia kwa sababu gani? Anaenda kanisani anamuomba Mungu ambaye anaenda msikitini. Mungu wetu ni huyu mmoja. Hamna Mungu wawili kusema tutatenganishwa, labda Mungu wa kanisani mwingine, Mungu wa msikitini mwingine. Sote tunamwabudu Mungu ni mmoja. Yeah.
Okay. Davis, kwako kuna kipindi ambacho Amber Ruty alikuwa anaonekana sana mtandaoni analalamika kwamba wanamuibia mume wake na alikuwa anamlalamikia Nana Mapozi. Ile ilikuwa ni kweli kwamba ulitaka kumchita Amber Ruty na Nana Mapozi au pengine kulikuwa na project ambayo mnaifanya?
Wacha niweke ninyoshe hii. Kulikuwa na sintofahamu imetokea. Yeah. Kiukweli kulikuwa na ukaribu kati ya mimi na Nana Mapozi, lakini nilimkosea mke wangu shortly, ila sikuweza kuvuka mipaka kabisa ya kusema labda ni msaliti mke wangu kabisa, ila niliteleza. Kwa bahati nzuri mke wangu alinirudisha kwenye mstari. Yeah, najutia sana mpaka leo. Ilikuwa ni kosa kubwa sana nimemfanyia mke wangu. Yeah.
Hivi Amber Ruty, kwa kipindi kile ilikuwaje mpaka unaanza kwenda kupigana huko mabaa, ugomvi mkubwa kabisa, niachie mume wangu na nini? Ulijuaje?
Ile siku ile ilikuwa mimi niko nyumbani. Kuna dereva wangu mmoja vya bodaboda ambaye anamtumaga vitu vingi, akaa akaniambiaje, kuna siku nimemwona shemeji yuko baa fulani, ushaelewa? Nikamwambia baa wapi? Kuna baa fulani hivi nimemuona, lakini yuko na nani? Na mwanamke. Yaani dereva wangu ambaye bodaboda namtuma ambaye namwamini sana. Hajawahi kuniongopea. Nikamwambia serious eh. Mimi sikumwamini. Si unajua zile. Niona watu wale wale wanapenda tu kuongea. Nikampa, nikamwambia sikiliza, kuanzia sasa nakupa kazi unifuatilie. Akitoka mume wangu nakupa signal, unafanya nini? Unamfuata. Sawa. Yule dereva kama kawaida, alipotoka siku hiyo mume wangu nikampa signal, anatoka, mfuate. Akamfuatilia, ameondoka, amechukua gari, amewasha gari, ameondoka mume wangu nikamwambia mfuate. Kamfuata kweli, kaenda kakuta alipofikia. Kaniambia yuko sehemu fulani, yuko na mwanamke. Nikamwambia serious eh. Mimi nikasema sawa, kwa sababu ilikuwa kiza kiza, nikachukua boda. Nikamwambia tulia hapo hapo ili ni wakiama ili nijue wanahamia wapi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikatoka na bodaboda nyingine hapo. Na kweli nikafika mpaka sehemu ya tukio. Nikamkuta mume wangu amekaa kwenye baa anakunywa pombe na huyo nana. Wanakunywa zao pale. Mimi kama kawaida nikafanya vurugu, nikamtandika nana. Sikutaka maelezo, si unajua tena. Hivi ukishakuta mwanamke na mwanaume, afu amekaa sehemu hizo kwenye baa sijui nini, afu huna habari. Mume wangu mimi alinidanganya, unajua anaenda wapi? Alinidanganya anaenda studio.
Lazima angekwambia studio.
Ehe. Akaniambia mimi hapa naenda studio. Kwa hiyo sasa nikaona kama kweli ingekuwa hamna nia mbaya, angeniaga, angeniambia mimi naenda sehemu fulani, naenda baa kunywa. Lakini mpaka akanidanganya ana nia mbaya. Ndio nikaitisha fujo, nikamtandika nana. Nikaita pale fujo, ndio hivyo bahati nzuri watu wakatushika, ikawa hivyo.
Lakini sasa hivi mmeamaliza.
Mimi nishamsamehe sana kwa sababu gani? Ipo vipi? Katika maisha, wewe ukiwa mwanamke una mume wako au una mpenzi tu, ukimkuta mume wako yuko na mwanamke, ni kumchukia mume wako, sio yule mwanamke.
Sio mwanamke.
Nimejifunza hivyo.
Hiyo ndio umejifunza kwenye hiyo situation.
Yaani nimejifunza kupitia hiyo kwamba mimi sitaweza kumchukia yule mwanamke mwenzangu kwa sababu mume wangu anajua yeye mimi si ana mke. Yeye anajua ana mke, ehe. Sasa kama anajua ana mke, kwa nini sasa alienda kumtongoza mwanamke mwingine? Ushanifahamu hapo? Nikajifunza hilo kitu kutoka ile tukio lile. Nikajifunza. Mimi ndakuwa mjinga kwa sababu naenda kupigana na yule mwanamke kwa sababu yule katongozwa mimi. Mimi cha muhimu kumfundisha nani mume wangu. Kama kumfunza adabu mfunze nani mume wangu. Nijue jinsi gani ya kumrekebisha.
Amba kuna kipindi huwa unaogopa kumpoteza Davis?
Niweze kusema kuogopa ipo kwa sababu mtu umemzoea. Lakini huyo ni binadamu, ushaelewa? Inabidi kwa mfano kama saizi nakaa moyoni nasema huyu ni binadamu, binadamu tuna mengi. Mfano kama hivi mimi ningekufa kule. Binadamu hauwezi kumwekea dhamana 100% kwa mia kwamba nitaishi naye milele. Kuna kufa au kuna yeye kukuacha pia. Ushaelewa? Yeye anaweza akaamua yeye akakuacha pia. Ushaelewa? Kwa hiyo katika maisha yani nimejifunza pia usiweke dhamana kwa binadamu mwenzako. Tunapendana, tunaishi. Lakini tujue sisi ni binadamu, muda wote na saa yote kitu chochote kinaweza kukatokea. Aidha akaamua yeye au nikaamua mimi pia. Ushaelewa? Ehe, kwa hiyo ni hivyo. Kikubwa tunamuomba tu Mungu. Unajua mtu anavyokuwa ana hofu anasema sitaki kumpoteza mume wangu. Ina maana mfano kama mimi najitolea sitaki kumpoteza mume wangu, hiyo hofu nakuwa nayo. Unajua kwa sababu gani? Sitaki niwe nahangaika na wanaume. Unajua mtu unatamani nimeolewa, ningekuwa amri yangu unatamani nimeolewa niishi na mwanaume uwe mwisho wangu labda nimekufa. Lakini sio leo naachana na mume huyu, kesho naenda kuolewa na mwanaume mwingine. Yaani hizi issue sizipendi.
Na kwenye hilo nitakusifu kwamba siku zote tangu tunakujua hata Davis, labda hiyo ya Nana labda, lakini siku zote mmekuwa pamoja na watu wanasema ni nyinyi ni funzo kwa namna mlivyoshikana, yani kwamba matatizo mnapita pamoja, raha mnakula, I mean mnakula pamoja, yani kuna namna fulani kuna upendo wa kweli hapo katikati.
Sipendi. Yeah, japo inakuwa kugombana ni kawaida. Unajua yaani malumbano mtu mke na mume visani tu zinagongana, sembuse binadamu.
Yeah, sure.
Tunagombana ile tunamaliza. Unajua kwa nini tunagombana tunamaliza? Mpaka tumeishi miaka yote tumefikia hapa. Mimi nakuwa mvumilivu na yeye pia anakuwa na mvumilivu.
Sawa sawa.
Ananivumilia mapungufu yangu na mimi namvumilia mapungufu yake, na ndio maana tumefikia hapa mpaka miaka hii tumefikia. Lakini laiti kama ningekosa, yeye angekosa kusema mapungufu yangu anashindwa kuyahimili, angeniacha kitambo.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi na mapungufu yangu anamkera mengi tu. Mimi binadamu mengine nayajua, mengine siyajui. Mengine anajua kabisa hapa mimi kasoro yangu. Unajua kuna mtu binadamu unajua kabisa mimi ni kasoro yangu kitu fulani, afu na mume wangu hapendi. Ipo. Unatamani kujirekebisha, lakini kuna muda inakuwa inashindikanika, ni kwa kasoro nyingine inakuwa ni ipo kwenye damu.
Hivi kwenye kipindi hiki ambacho umepata ajali, unashinda nyumbani, kuna namna ulikuwa unamwangalia mume wako unahisi anaweza akaondoka siku moja huyu?
Huwezi amini, sifikirii hivyo kwa sasa. Yaani sifikirii kabisa. Unajua kwa nini? Toka nipate hii ajali nimepata funzo moja kubwa sana kwamba kila kitu kinapangwa na Mungu. Yaani maisha yangu mimi yote nimemwachia Mungu na moyo wangu wote upo kwake, nina imani na Mungu. Mungu akitaka kusema mimi na mume wangu basi, hata nitachukua manyanga, hata niite mganga kutoka wapi dunia nzima nikaita waganga waje hapa, mume wangu aweze kurudi.
Yeah, sure.
Ushaelewa? Lakini kama Mungu hajataka, hata itakuwa vipi, tutagombana, tutafanya nini, mume wangu nitakuwa naye.
Sawa.
Namwamini Mungu. Maisha yangu hapo kwa Mungu, ndoa yangu anashikilia Mungu. Hii ndoa anaishikilia Mungu. Kwa hiyo sikae, yani sikae toka nipate hii ajali, sijawahi kuwa na fikra kama hii. Before nilikuwa na fikra hiyo. Sema mume wangu muda wote anaweza akaniacha.
Anaweza
Hiyo nilikuwa nayo. Kwa sababu huyu binadamu pia. Ushaelewa? Na tumetoka mbali, tumekaa miaka mingi, pia kuna kuchokana. Anaweza akanichoka pia, labda amenichoka siwezi kujua moyoni mwake. So unajua yeye mwanaume pia. Anaweza tumekaa sana miaka mingi sana. Pengine amenichoka moyoni mwake, siwezi jua na mapungufu yangu niliyokuwa nayo. Lakini toka ajali nimepata, nimesema kabisa, nikasema kweli nimenusurika kufa. Hii ajali mbaya kama hii kweli Mungu anaweza. Kwa hiyo hata hiyo ndoa, Mungu kama hajapenda mimi na yeye tuishi. Mungu akipenda muda wote kusema kwamba mimi na yeye basi, itakuwa basi, yani final final, yani ndio itakuwa ndio imeishia hapo.
Okay.
Lakini kama Mungu hajapenda, tutaishi. Mungu ndiye anajua ndoa yetu amepanga muda gani tuishi.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya viongozi ambao ulijaribu kuwacheki kuhusiana na hali ya Amber Ruty?
Kiukweli hapana, sikubahatika kuwacheki. Yeah, sikuweza.
Hukuwaza upande huo?
Nilifikiria lakini niliona kuna kaugumu kidogo. Yeah, kuna ugumu niliupata kidogo kuwafikia. Ila niliwaza kwa sababu nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Bills zilikuwa nyingi zimenielemea. Nilitamani kupata msaada wa aina hiyo kiukweli, lakini nilishindwa kuwafikia kwa wakati. Yeah.
Na Davis na Amber Ruty, nyinyi ni wasanii, pengine msaada wa wasanii wenzenu?
Wapo baadhi ambao walitusaidia, wengine nilijaribu kuwashirikisha lakini hawakuweza kutusaidia. Mimi ninachomshukuru Mungu kiukweli kabisa, limepita salama, na tuliofikia sio mbaya basi, lakini support ilikuwa sio kama tulivyotegemea, hususan kwa watu ambao kwa wasanii wenzetu kama ulivyosema, namna ambavyo tunashirikiana nao kwenye mambo yao mengine. Kuna wengine ni rafiki zake ambao karibu kabisa, lakini hawakuweza kulipa muda ili jambo lake. Yeah.
Na vipi kuhusu marafiki zako?
Marafiki zangu pia baadhi hivyo hivyo. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho umejifunza katika hayo yote uliyoyapitia?
Binadamu wengi wanakupenda ukiwa uko sawa yani. Yeah. Ukitaka kujua watu wako wa karibu wa kweli au ndugu wa kweli au rafiki wa kweli, pata matatizo. Yeah, ndio utaweza kujua huyu ni mtu sahihi, huyu si sahihi.
Okay.
Yeah.
Amber, ni kitu gani ambacho unajutia sana kwenye maisha yako?
Kitu ambacho ninachojutia, sikumpa muda Mungu, muda wa kutosha. Japo nilikuwa na Mungu muda mchache, lakini najutia. Sikumpa muda wa kutosha sana kuwa karibu sana na Mungu zaidi na zaidi. Si unajua ile ndio mtu unaweza kuwa na mambo ya kidunia, si vijana. Una mambo ya kidunia. Kuna muda unamkumbuka Mungu mara chache, kuna muda kwa sababu ni marafiki zangu wenyewe ndio kama hivi, kama mimi tu. Kwa hiyo hiyo najutia pia.
Na ile tattoo ya mama bado unayo mgongoni?
Ninayo tattoo yake.
Natamani uongee na Watanzania ambao wanakusikia sasa hivi. Hali yako ni nzuri sasa hivi, unasema unaendelea vizuri, lakini bado kuna mahitaji mengine ambayo unahitaji kwa sababu unakaa tu nyumbani. Chochote ambacho ungependa pengine wakusaidie au unataka uambie?
Yeah, mimi nawaambia nawapenda sana. Pia nashukuru ndugu zangu mmeniombea nilipokuwa hospitali sijitambui, na wengine walitoa michango siwajui wengine, lakini kwenye simu yangu nimekuta pesa nimetumiwa na watu mbalimbali ambao watu siwajui kabisa. Asanteni ndugu zangu, naombeni muendelee kuniombea, nawapenda sana. Ya, na pia naombeni kitu kimoja kuambia kwamba muwe karibu sana na Mungu. Mungu yupo. Yaani Mungu akiamua lake anaweza. Tusifanye masiara na Mungu. Tufanye mambo yetu yote kama bata, tufanye mishe zingine, lakini tukae karibu sana na Mungu. Mungu yupo na uchawi upo. Yaani sisi tunakabiliana na hivyo vitu. Mungu anatulinda, lakini na wachawi wanapambana kwa ajili yetu. Tuwe karibu sana na Mungu, nawapenda sana.
Davis, chochote ambacho ungetaka watu wakisikia kutoka kwako?
Nadhani itakuwa nimekazia tu hapo hapo kwa mke wangu ni kwamba watu bado tunahitaji maombi yenu. Mke wangu hali yake sasa hivi kidogo tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri, lakini sio kwamba kapona kabisa. Kwa hiyo bado anahitaji ushirikiano wenu, maombi, lakini pia huwa sipendi, najisikia vibaya sana. Mke wangu sometimes anaweza akawa anaingia kwenye Instagram yake, akikutana na zile comment mbaya sometimes huwa zinamuumiza, na hali yake sasa hivi sio nzuri. Kwa watu ambao walikuwa wana comment vitu ambavyo havihusiani na hali aliyokuwa nayo sasa hivi. Ningeomba basi stop kidogo, hata mke wangu akae sawa, kwa sababu akiona zile anakuwa anaumia sana, alafu achelewi kulia na akilia tu ni tatizo kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi. Sasa nilikuwa naomba tu watu wampe muda kidogo mke wangu. Yeah.
Nakuelewa.
Sure.
Davis, ni kitu gani ambacho unakifanya, kwa maana ya ni kazi gani ambayo unaifanya kuhakikisha unalipia bills za Amber Ruty?
Mimi nafanya music, nafanya na biashara nyingine baadhi ambazo ni nje ya music ambazo nisingependa kuzitaja pia kwa sasa hivi. Yeah.
Aya, chochote ambacho labda nimesahau, na mitandao ya kijamii, ngoma yenu inapatikana wapi, inaitwaje, waambie and then tumalize.
Sure. Tumeachia ngoma yetu mpya ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kusifu anayotutendea kila siku makuu. Ngoma yetu inaitwa Na Mungu, nimefanya mimi Davil pamoja na mke wangu Amber Ruty, inapatikana kwenye digital platform zote. Mimi Instagram napatikana kama Davil_tz, mke wangu anapatikana kama Amber_Ruty namba 1. Yeah.
Amber Ruty, chochote mashabiki zako kuhusiana na ngoma mpya?
Ya, nawapenda sana ndugu zangu, naombeni mzidi kutusapoti. Tumecheka zetu inaitwa Na Mungu.
Mkaiangalie, mkaisikilize, kuna ujumbe mzuri pale tumeweka. Sapoti zenu ndio kila kitu, nyie ndio mabosi zetu. Mkikomenti pale tunapata sisi ushirikiano kujua kwamba kitu gani tukiongeze, kitu gani tukipunguze. Ushirikiano wenu ndio kila kitu kwetu. Sisi ni maskini, tunatafuta, nyie ndio mnatupa ugali, mkitusapoti tunaendelea kuishi vizuri. Tunawapenda sana.
Amber Ruty, Davi, asanteni sana kwa kunikaribisha nyumbani. Nafikiri mmeenjoy kama nilivyoenjoy.
Sure.
Nafikiri Watanzania pia watafata kile ambacho umewaomba, waache kumtukana Amber, lakini pia anayeweza kuwasaidia atoe msaada, si ndio? Asanteni na I hope mmeenjoy. Mimi naitwa Sarafina Jerry, nilikuwa na Webline Computers, nilikuwa na Mtash Motors pamoja na Gold Bag. Behind the camera ni KB the Hunter.